Mnanishika kwa sababu ya kuandika play. Mmekuja na maaskari wengi hapo, wamekataa nisitoke. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station.
Ona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you.
Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina.
Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina.
Ndio barabara itoke Mandera.
Ndio barabara itoke Mandera.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Rhamu.
Ikuje Gari.
Ikuje Gari.
Ikuje Elwak.
Ikuje Elwak.
Ikuje Kobo.
Ikuje Kobo.
Ikuje pale Kotulo.
Ikuje pale Kotulo.
Ikuje Tarbaj.
Ikuje Tarbaj.
Nashikwa hawaniambii jambo lolote. Not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe. Wale watu ambao wana disqualify play hawajaona mchezo wenyewe. Ilhali we have a court order. So mkinishika mimi sasa, si afadhali hata huo mchezo usionyeshwe basi? Sababu kwa nini unishike? Ukinishika itasaidia mambo gani? So mimi nasema kwamba tuko na uhuru wa expression. Tuko na uhuru wa kusema ile ambayo tunataka. Na sanaa ni kioo cha jamii. Haifai tukue tuna intimidate ati usiandike hii, andika hii. So I want to ask President William Ruto, stop intimidating us. Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Nakuja na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani kuandika? You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO? Niambie. DCIO, mnatumika ku arrest mtu ameandika play. Eh? Ama ni
Mulika. Wewe wacha mulika pale.
Asiba. Hapo kwa simu wanasemaje?
And the journalists who are there, who are live, police are tossing tear gas, lobbing tear gas at them to prevent them from filming the scenes behind this play, Echoes of War.
Ndio ingine.
Marianne, narrate, narrate, narrate.
A very good evening, Jeff. Well, indeed, what is happening right now is that police officers here in Kirobon, Rongai Sub-County, Nakuru, are actually throwing tear gas canisters towards us as journalists. Well, what transpired, Jesus, what transpired is that Cleophas Malala, who's the former Kakamega senator, as well as former SG UDA, is the scriptwriter for a certain play, Echoes of War, that was controversially dropped, actually.
Marianne, it looks like Marianne is right in the middle of that tear gas incident. And Marianne, if you can hear me, please stay safe. Please stay safe and get away from that mess. We need you to be safe out there. We don't want any heroes. See the live scenes right there at Kirobon in Nakuru County. Police still lobbing tear gas at journalists, no less, preventing them from reporting this very important story.
Three journalists assaulted. Serious. Three journalists assaulted. Shika.
Stay safe, Marianne. If you can hear me, stay safe. Get out of there if you can.